Leo hii tuko katika msitu wa Jozani katika kuhakikisha kwamba tunasimamia suala la ukataji wa vibali vya siku vya miezi 6 pamoja na mwaka kwa magari yanayobeba utalii. Hii inatokana na sheria yetu ya sheria namba 6 ya mwaka 2009, lakini pia sheria namba 9 ya mwaka 2012 pamoja na kanuni zetu zinazotaka magari yote yanayobeba watalii kutoka alama moja au kituo kimoja kwenda kituo chengine wawe na pamiti za kuchukulia wageni hao, yani wawe na vibali vya siku au wawe na vibali vya miezi 6 au wawe na vibali vya mwaka mzima, kwa mujibu wao wenyewe watakavyopenda kukata kibali cha aina hicho. Kwa hiyo magari yote mnayoyaona hapa ambayo yamesimamishwa ni magari ambayo hayakutekeleza ile sheria inavyotakiwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunawashusha katika magari madereva ama magaidi wanakata permit dakika 2-3, alafu wanaendelea na safari zao. Na kwa wale ambao tayari wameshakata, basi ndani ya dakika moja wamekuwa wameshakaguliwa, wanaendelea na safari zao.
Dereva yote yule ambaye anasafirisha mtalii kutoka eneo moja kwenda eneo jingine anapaswa kuwa na kibali au kuwa na stika, ambayo kuna vibali vya siku na kuna stika za miezi 6 pamoja na mwaka mmoja. Tunawashauri madereva kukata stika kwa lengo la kuepusha hii mianya ya rushwa inayojitokeza, kwa sababu madereva wengi wanatembeza wageni mabarabarani bila kuwa na vibali wala kuwa na stika za magari ya watalii. Hii tunaifanya kwa lengo la kufanya prevention ya vitendo vya rushwa na kuongeza mapato katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo letu kubwa ni kuzuia mianya ya rushwa isitokee. Lengo letu kubwa ni kuzuia mapato ya serikali yasipotee. Kwa hiyo tutakuwa tunaanza katika mkoa wa Kusini, lakini operation hii itaendelea katika mikoa mingine kuhakikisha kwamba kila dereva ambaye anaendesha gari ya utalii ana stika au ana kibali cha kusafirisha hao watalii. Wito wangu kwa wananchi, tushirikiane. Changamoto hizi zinazojitokeza humu barabarani ni changamoto ambazo zinaepukika. Kila dereva ahakikisha amekata stika au amekata kibali kwa muda wa miezi 6 au mwaka kwa lengo la kuepusha usumbufu na kufanya kazi zake kwa urahisi.
Wananchi wa Zanzibar, kumbuka, mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi ni yetu sote. Kwa nafasi yako ulionayo, shiriki kwa kutoa taarifa juu ya vitendo vya rushwa kwa kupiga namba 113 bure popote ulipo. Malalamiko yako yatapokelewa na kufanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria.